Mali dada tumempoteza, kisa mali
Sasa mwanangu, natambua wazi kwamba ulimpenda sana dada yenu, unielewa?
kaka
Na mpaka hivi sasa hivi ni pigo kubwa kweli mmelipata wanangu, pamoja na mama yenu, ila nakusihi kitu kimoja, muzidi kumpenda mama yenu, kwa sababu yeye yule pale ni mtoto wake wa kike, nyinyi wa kiume watupu. Si unanielewa mwanangu?
Nakuelewa.
Kikubwa mama yenu kila anachokitaka mwe mnampa, ili mradi asiwe anakumbuka kumbuka mambo ya mwanawe, na mfanye muoe, mshakuwa wakubwa. Mkishaoa tayari pale yeye anabaki na mkamwanawe, nyinyi mnatembea. Kwa hiyo yule mkamwana sasa mtafute wanawake wenye kueleweka, mtafute mijana tu ili mradi waje kumliza. Mtafute wanawake wenye kueleweka basi. Maana sasa hivi wanawake wenyewe wamekuwa kama viswaswadu. Unielewa?
Sawa, kuoa tena mkubwa.
Eh.
Sijali nitaoa.
Kikubwa nilichokuwa nampendea yule mwanangu, uwaga alikuwa ananifurahisha sana endapo akifika hapa nyumbani. Mwanangu.
Ndio, niambie mama.
Yaani nashukuru sana sana. Kingine nimependa zawadi hatari.
Mm. We.
Unajua kuipenda?
Mm. Ndio.
Yaani ukijaga tu mwanangu najua. Yaani ukipiga hodi nikiangalia wewe Shakira sasa hapa sikosi.
Maana nimekaa nimefikiria nikaona sijaje kukuona mamangu siku nyingi. Kwa hiyo nimejipanga nikaona nikuletee chochote kitu mama afurahi.
Ni kweli. Aka unajua kabisa kwamba naenda kwa mama.
Mm.
Naenda kwa mama nipeleke nini? Yaani unaelewa kabisa kwamba nifanyeje.
Mm. Na kwa mama ukienda lazima ujipange.
Sana mwanangu. Sasa hapa wale kaka zako asafu.
Mm.
Yaani wakija hapa hata useme uombe, jamani watoto hebu niacheni hata hela ya sukari kwanza. Ai!
Ota.
Hapa nakwambia mama, ngoja baadaye kwanza hapa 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 mama. Huyo Musa tena ndo ucha ujanja basi nakwambia hatari. Amada akikwambia basi hapa bwana mama leo bodaboda langu limepata pancha. Basi pancha kila siku. Ah, wale kaka zako balaa.
Ah, Mada utamweza. Kila siku aishi matatizo. Ah, Mada utamweza, Mada na mambo mengi sana. Yaani Mada na Musa. Ubora hata Musa kidogo, lakini Mada, Mada ana changamoto lakini nampenda sana.
Ah, wenyewe kipenzi chako.
Mm, nampenda sana Mada. Naona upo mwenyewe umepoa mamangu na ba.
Nipo mamangu. Huko nimebandika viharage vyangu hapo vinatokota tokota. Mamangu umefika haina shida.
Ah, mwenyewe nimemwacha bibi mkubwa kule anafanya fanya mambo yake. Sasa unajua tena mdogo wako.
Eh,
Nikasema ngoja kwanza niende kwanza kwa mamangu, sijamwona siku nyingi, nimpelekee hata chochote kitu mama akafurahi.
ni kweli. Ah, na kweli nimefurahi.
Ndugu zangu wako wapi?
Nimeshaendelea. Ah, hapo hapo.
Mm.
Wametoka.
Basi sawa mamangu, mimi kama hivyo nilikuja kukuona nikuletee chochote kitu mamangu furahi, acha mimi niondoke.
Nimefurahi kusema kweli mwanangu. Ila sasa viharage vinachemka hapo.
Mhm.
Kurukaruka kwa maharage ndo kuiva kwake mama. Ah, ndio hivyo. Yaani hata mimi mwenyewe sasa hivi nina pengo zito sana limenipata. Yaani pengo kubwa.
Kwa swala hilo sio hata wewe mkubwa, hata sisi wenyewe tumeumia sana. Haswa haswa mimi, kwa sababu mimi niko mtu wake wa karibu, nakaa naye napiga naye stori dada yangu, najenga napangua.
Mm.
Kwa hiyo hata mimi mwenyewe nimeumia kweli.
Ah, poleni sana. Basi tumwachie Mungu. Sawa baba.
Sasa mkubwa mmoja ni kwa
Haya.
sawa, mimi naenda.
kisa mali dada tumempoteza, kisa mali kaka amenisaliti, Amada na juta kumpoteza dada yangu. Nakumbuka tulipotoka, leo sikuoni tena, wapi nitapata msaada na daga mwengine kama wewe dada Shakira, kisa mali tumebaki mepweke, kisa mali ye. Mali dada, bye bye, tutaonana tena dunia mapito. Mali dada, bye bye, tutaonana tena dunia mapito.
Leo na mapigo mapya.
Sasa unajua leo naona nichukue beli la baba pale, nimeliona pale ndani pale chumbani kwa bibi mkubwa. Nilivae kwanza.
Sasa nimekutoa na unajua kwa sababu gani umependeza? Yaani wewe ni body ya Abdi kabisa. Yaani ni baba kwako wewe ni copy. Na ndio maana hata ukivaa vitu vyake kama hivi ulivyotokea huku umenishtua.
Ah? Do. Kwanza bibi mkubwa yupo hapo?
Sijajua. Si ukae hapa kwani una safari?
Kajua hapa yupo jikoni asija kanikuta nalo hapa.
Kwanza yeye akikuona atafurahi. Maana sio kwa kupendeza huko.
Ah, we.
Hawezi kulia. Ila atafurahi kukuona vile ulivyopendeza. Yaani umependeza. Unajua umependeza.
Kwa hiyo sana nijaza kichwa kumbe nimekaa ovyo ovyo.
Yaani umependeza. Maana hata mama akikuona atashtuka na pia atafurahi sana.
Zoa mdomo ule. Kwanza ataanza kulia hapo, sija nikatafuta balaa sasa.
Amna, atafurahi. Sasa ilia hata kama akilia anaweza karudisha kilichopotea. Unajua mada, nikwambie kitu. Humu ndani tunaishi mimi, wewe, Musa na mama. Lakini huwezi amini mdogo wangu, katika mtu ambaye ninayempenda humu ndani, Amada, wewe nakupenda sana. Nikikwambia nakupenda namaanisha nakupenda mno mno.
Mimi naelewa. Alafu natambua kama dada wewe ndio msaada wangu. Yaani natamani baba yako wewe angekuwa baba yangu mimi. Yaani mimi na wewe tungekuwa baba mmoja, mama mmoja. Ningefurahi sana. Tofauti na kaka Musa, tunakaa mambo mengine tunagombana mara hivi. Yaani da, wewe acha tu.
Yaani kuhusu kuzaliwa baba mmoja mama mmoja, kwa upendo nilokuwa nao, yaani mimi nahisi kabisa tumezaliwa hivyo. Kwa hiyo ukizungumzia natamani tungezaliwa baba mmoja mama mmoja, wanifanya najisikia vibaya kwa sababu mamangu mimi ni mama yako wewe, babangu mimi ni babako wewe. Hivyo basi, yaani sisi ni kama tayari tumezaliwa baba mmoja mama mmoja. Nachokuomba tu mdogo wangu, kuwa makini sana. Achana na mambo ya makundi, sijui vijiwe vijiwe. Naona usifanye hivyo.
Sasa mimi sisi mwenyewe unanijuaga. Sinaga mambo mengi. Nikitulia zangu nyumbani kama hivi nakaa na dadangu napiga story labda tunaongea tunaenda. Hivi vipi shemeji Yusufu yupo?
Ah, mada uishi, yani uishi mambo haya. Wewe Yusufu unamuulizia wa nini?
Kwa sababu na yeye nimemiss kwa nimemiss, unajua nikutana naye pale njiani pale namtaga, "Oh, vipi mama?" Ila naenda kuwasha sigara navuta. Kuna muda mwingine nikionaga pale mnatembea tembea nenda nisikia raha kweli sister.
Yusufu katoka mara moja ila atarudi muda sio mrefu.
Tarudi. Ah, sema eh.
Amada unampenda Yusufu?
Ah, nakubali sana mama.
Kweli?
Sasa kuna mama mwingine zaidi ya yule?
Hakuna zaidi yake.
Ah, kama yupo niambie.
Hamna, yeye ndo kila kitu.
Basi sawa.
Natamani mama akuone kwenye hili vazi.
Ah, na mdomo ule.
Kisa mali dada tumempoteza, kisa mali kaka amenisaliti, Amada na yuta kumpoteza dada yangu nakumbuka. Tulipotoka leo sikuoni tena, wapi nitapata msaada na dagaa maji kama